Ikiwa tupo katika dakika za jioni ama dakika za magharibi ya roho kabisa kuelekea kutamatisha msimu huu wa 2023 2024 wa ligi ya soka Tanzania Bara na michuano mbalimbali. So moja kwa moja klabu tayari imeshaendelea kufanya transfer mbalimbali kuhakikisha kwamba maandalizi yanakuwa ni mapema, baadaye pre-season ni mapema, msimu unaanza timu inakuwa imeshazoeana. Kwa moja kwa moja tunaweza kushuhudia vyuma vikiendelea kutua awali ama mapema kabisa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kuelekea katika msimu na uweza kufuata ya ligi ya soka Tanzania Bara na michuano mbalimbali. Hapa tunavilenga vilabu vya soka Simba, Yanga pamoja na Azam. So kama ni mwaka wa kwanza unakutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. So moja kwa moja, moja taarifa ambazo zilikuwa zimetufikia ni kuhusiana na usajili wa wachezaji mbalimbali kutoka ambao watajiunga ndani ya kikosi cha klabu ya soka Yanga. Kumbukwe Yanga huenda akaachana na baadhi ya wachezaji wakiwemo Wana Skud Makudubela ama Haret Manoka Makudubela anayefahamika kwa jina la Skud, lakini pia bila kusahau huenda wakaachana na Augustine Okra, lakini pia bila kusahau Kennedy Musonda ambaye yeye huenda anataja zaidi kwenda kutumikia kule katika klabu ya soka ya TP Mazembe kule Zambia, Joyce Romali Sabutambara. Hao wote wanataja kuweza kutimuka hususan kwa upande wa wachezaji wa kigeni. So moja kwa moja Engineer Hersi Said mpaka hivi sasa anapozungumza yuko kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiendelea kuhakikisha anapata saini za wachezaji mbalimbali. So moja kwa moja tunaweza kushuhudia mambo yatazidi kuwa magumu kweli kweli kwa upande wa vilabu vingine na mambo mazuri kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa. So moja kwa moja kumbuka Yanga walikwenda katua kama Engineer Hersi alikwenda katua katika klabu ya FC Lupopo ambapo alikutana na mchezaji wa Chadrack Isaka Boka ambaye yeye anakuja kuchukua nafasi ya Joyce Romani Samutamba. Kumbuka mchezaji huyu anacheza beki wa kushoto. Yes, moja kwa moja yes, anacheza beki wa kushoto. Kwa hiyo moja kwa moja klabu ya soka Yanga watakuja kufanya mambo makubwa kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka Yanga. Kumbuka za mchezaji huyo naye tayari ameshapokea ofa za klabu hiyo ya soka Yanga na pia amekubali na uongozi wake, uongozi wa mchezaji, lakini pia uongozi wa klabu ya FC Lupopo ameshathibitisha kwamba ameshapokea ofa kutoka kwa klabu ya soka Yanga na klabu zingine mbalimbali. Tunachosubiria ni kwamba muda wote mchezaji huyu atakwenda kumwaga wino na hatimaye kwenda kujiunga katika klabu ambayo ile anaona yeye ina manufaa. Lakini kumbukwe wachezaji wengi sasa hususan wa bara la Afrika kwa hizi kanda za Afrika Mashariki na Kati, moja kwa moja wanatamani sana kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka Yanga ambacho kimekuwa na mwendelezo mzuri hususan katika michuano ya kimataifa ambayo imeendelea kulindima, hususan kwa misimu hii miwili. Yanga imeonekana kuwa ndo klabu ambayo imepanda kwa kasi zaidi kuliko klabu zozote mara baada ya kufika katika hatua ya fainali na msimu uliopita hatua ya robo fainali, na ambapo robo fainali ilikuwa na nafasi ya kupita, kile goli lao dhidi ya Mamelodi Sundowns liliweza kukataliwa. Kwa huenda mpaka leo hii tungekuwa tukizungumza mambo mengine. Mambo haya yamefanya kuvutia wachezaji wengi kuendelea kukikubali kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Africa ama timu nzima kwa ujumla, huku Stephane Aziz Ki akithibitisha kwamba bado atakuwepo sana kuhakikisha kwamba anaendelea kurudisha mambo mazuri ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Ndio maana mchezaji huyu Stephane Aziz Ki anakwenda kutamatisha msimu wake msimu huu, lakini husikii kama kuna klabu anaweza kaenda bwana Stephane Aziz Ki, kwa sababu hata mwenyewe amethibitisha kuendelea kubaki. Kwa hiyo tutaendelea kushuhudia vyuma vingine vikiendelea kutua. Kama msimu huu ilikuwa tabu, basi msimu unaweza kufuata tegemee tabu zaidi. Wewe una maoni gani? Tuandikie kwenye comment hapo chini, sisi tutapitia comment zote. La kama ni mwaka wa kwanza kutazama video hii, basi usisahau kusubscribe, share pamoja na comment hapa hapa Lujo wa Talent. Asante.